J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
E bwana, niko na shabiki wa Simba hapa anaitwa Mandala. Tunazungumza tetesi za usajili na kile ambacho kinachoendelea hivi sasa kwenye klabu yake ya Simba Sports Club. Mandala, vipi?
Niambie ndugu yangu, kama kawaida mambo bla bla.
Shwari? Mambo bla, mna furaha sana baada ya kuona sajili sasa zinaanza kutimia, maana ukimya umetawala bwana Mandala.
Sisi tunasubiria tuangalie usajili nani anakuja, si ndio? Tuangalie je, timu yetu itakliki au haikliki, si ndio? Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba tunasubiria timu yetu tuone anakuja nani, je, tutaingia kwenye mfumo, je, timu yetu itasimama, itasimamia dede, ndio tunachokisubiri. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaotajwa kuja Simba ni wazuri, wachezaji wenye quality, na tukiwapata wachezaji naiona Simba kufanya vizuri msimu ujao. Yeah.
Sasa tunaona bwana sajili zinaanza tetesi, maana zilikuwa ni ziko chini sana. Hivi sasa tunasikia sasa Simba wameanza kuchukua watu Alassane Kante, tunasikia mchezaji kama Jonathan Sowah. Leo tetesi zimekuwa kubwa sana kwamba tayari ni mnyama. Vipi kwa tuanzie kwa Jonathan Sowah ambaye mara ya kwanza alikuwa akihusishwa na Simba Sports na Young Africans ambao ni watani zenu,
So akakataa kusaini Yanga. Yanga wanajidanganya, wanatudanganya eti oh, sijui nizamu, sijui nini, huo ni uongo. Sowah akakataa kusaini Young Africans. Sowah ndoto yake kucheza Simba Sport Club. Hata uongozi wa Singida wameshindwa kumlazimisha aende akacheze Yanga. Hivi kwa steka kama Sowah, hebu tupige mahesabu ya haraka. Sowah kaja nusu msimu ana goli ngapi kwenye ligi? Goli kama 13, si ndio? Ambaye anafukuzana na wachezaji walioanza msimu kina Dube ambao wameanza toka siku ya Mwananchi mpaka wanamaliza ligi mechi zote wanafukuzana kwa magoli. Hakuna timu isiyotaka kupata striker kama Sowah. Kwa sababu Simba na Yanga ukiangalia msimu huu shida kubwa Simba na Yanga ni striker. Kwa hiyo na striker mali kama Sowah afu eti ukatai tio tabia, sio na tabia. Kwa hiyo unaenda kufuata kipaji, unafuata tabia ya Sowah. Kwa hiyo Yanga amekataliwa na Sowah, kakataa kusaini Yanga, anakuja Simba analeta visingizio. Oh, tabia. Sisi hatuna shida na tabia ya Sowah. Sisi shida yetu kipaji chake Sowah.
lakini ni kipaji kinaendana na nidhamu. Mandala bwana,
Nizamu atafundishwa bwana. Ndio maana pale Simba kuna makocha wa nizamu, kuna watu wa nizamu hapo babu, ndo kazi zao. Nizamu asipate shule ya msingi aje kuipata ukubwani ndugu yangu. Hiyo tunamleta pale kucheza pale namba 9. Nyuma hapa kuna Fei.
mitoto
We kule juu kuna Sowah, nyuma yake kuna Fei.
watani wanasema hizo ndoto. Mandala,
We waulize wameenda kwa mama yake kule Zanzibar, Yanga wamejibiwa nini na mama yake Fei Toto?
umeambiwa nini?
Hivi wewe mimi nikutishia kukua ni kwa sumu kwenye chakula, alafu baadaye nikute kwenye nyumba yangu utakuja? Nikuwekee sumu, nataka nikuwekee sumu kwenye chakula. Alafu eti siku wiki mbili mbele nikute je kwenye nyumba yangu utakuja? Ndo Fei Toto. Yanga anataka kumharibia kipaji chake yule, anataka amweke benchi akae tu. Bila rais wa nchi Fei Toto asingekuwa vile. Kwa hiyo unamwona Fei Toto ana akili kiasi gani mpaka ende Yanga kwa akili yako? Watu ambao wanataka kumharibia ugali wake, watu ambao wanataka kumharibia kipaji chake, alafu leo hii Fei Toto aende akasaini Yanga. Na ndio maana aliwaambia mimi siwezi kuja kucheza Yanga, ni bora nibaki Azam mara mia. Kwa akili yako una Azam una Simba, wewe ndo Fei Toto. Hebu ongea sasa, mimi nanyamaza, wewe Fei ushaikataa
Yanga hapa tuiweke, una Azam una Simba.
wewe. Ashakwambia mimi siwezi kwenda kucheza Yanga kwa sababu nataka kuua kipaji changu. Hapa imebaki Azam Simba, wewe Fei Toto, Simba inakutaka. Kaa kwenye kodi babu, wakitambulisha asubuhi si mchana, wakitambulisha usiku si asubuhi. Wakichukua nyeupe si tunachukua njano.
Sasa
Nisikilize, wakichukua nyeupe si tunachukua njano, wakichukua nyekundu si tunachukua kijani. Wakitambulisha asubuhi si mchana. Yaani ndio mwendo wa hivyo sasa hivi. Wamtambulishe Zimbwe afu aone anatambulishwa nani?
Sasa hivi sio kinyonge,
Wewe waambie hivi, wamtambulishe Zimbwe aone anatambulishwa nani?
maumivu, lakini Zimbwe kuondoka.
Nisikilize, bosi kakasirika na Mangungu hatumtaki.
Bosi
Yaani bosi kakasirika anafanya usajili na Mangungu hatumtaki. Tunamuunga mkono tajiri na Mangungu pia hatumtaki. Sio kwa wachezaji kusajiliwa wachezaji tunafurahi tumemsamehe Mangungu bado. Mangungu ataondoka na wachezaji watakuja na Simba itafanya vizuri.
sasa ila akatoa nani?
Nani tajiri? Yaani umesikia? Nisikilize.
Maana watani zenu wanasema tajiri kasusa, sasa ila anatoa nani?
Sisi hao nasikiliza tu apolojo wale. Wao nasikiliza Yanga tu apolojo. Yaani Yanga hana tofauti na Wazalamu wapenda shughuli. Yaani Yanga hawezi kukaa bila shughuli, muda wote shughuli, vijola tu, muda wote shughuli. Maisha yao yameishi kwa ajili ya shughuli. Yaani kukicha shughuli, kila siku mashughuli tu. Washazoea porojo, sio sisi. Nisikilize mdogo wangu. Namba 9 Soa. Namba 10 Fei. Kama itotokea impact hiyo mdogo wangu nitafute mimi milioni 1. Kama hiyo impact haitotokea.
Kama itokee hivyo.
Hiyo impact kama itokei nitafuta mimi nikupe milioni. Namba 9 Soa, namba 10 Fei. Alafu waulizo wanasemaje, wanataka nini na wao? Wakituuzi Pacome. Yaani wakituuzi tu Pacome. Waambie wasituuzi.
Ah, Simba mna jeuri hiyo.
Waambie wasituuzi.
Simba mmefika jeuri hiyo.
Waambie wasituuzi. Mpaka dakika hii Pacome hajasaini mkataba, usitaki nikupe siri ya ndani babu. Pacome anatembea na Jeruti muda wote kwenye gari yake. Hapokei simu, anakata tu. Wakituuzi tu. Waambie wabaki na Pacome watuombe si msamaha.
Propaganda hizo.
Sema propaganda. Wabaki na Pacome watuombe si msamaha. Waulize ka saini haja saini. Wao waliona na saini.
Nyinyi Mpanzu kasaini.
Nani? Mpanzu kucheza Yanga sasa na ngamia kupenya kwa tundu la sindano.
Ndivyo wanavyoona kwa Pacome pia.
No, Pacome ana mkataba, Mpanzu ana mkataba na Simba. Wewe vipi upo wapi? Simba na Yanga tuuziane wachezaji ili wampate Mpanzu aje mezani, wana hela kumnunua Mpanzu. Ila sisi Pacome free. Hivi mdogo wangu umeelewa? Haujaelewa? Au umeelewa?
Pacome yuko free.
Simba na Yanga tuuziane wachezaji ili Yanga mpate Mpanzu aje mezani kwa sababu ana mkataba na Simba. Pacome ni free, kamaliza mkataba wake. Hapokei simu. Muda wote upo na Jeruti kwenye basi, kwenye gari yake, gari ndogo kwenye range wamekaa hivi muda wote.
Ally Kamwe anawachora tu.
Nani anatuchora?
Ally Kamwe.
Waambie wamtambulishe, waambie wao wana jeuri, wamtambulishe Zimbwe. Waambie wamtambulishe Zimbwe, wamtambulishe tuvapangia msimu kazi wanaye. Nimeongea na tajiri jana Monga na mimi mdogo wangu Mandala, ngoja tufanye shughuli. Yaani Mandala umelia sana darajani, nimekuonea huruma tangu kufurahishe. Kwanza Mangungu anaondoka na hawa wachezaji wanakuja hatari. Yaani umelia sana Mandala, nikufurahishe. Yaani msimu wakimtambulisha Simba tu wameisha. Wamekufa. Tunasema basi.
Unamtambulisha Pacome.
Wamtambulishe Zimbwe. Yaani wakichukua nyeupe sisi tunachukua kijani.
Maana mlizungumza hivyo kwa Mudathir pia.
Mudathiri si wa nini aje kucheza nini Mudathiri mdogo wangu?
Hamkuwa mnamtaka.
Simba namba 5 Afrika Mudathiri. Tuangalie ufundi wa mpira. Huu msimu Yanga ilikuwa bora. Yanga imeonekana bora kwa ajili ya Mangungu. Unanielewa vizuri? Huu msimu Yanga ilikuwa bora mbele ya Simba. Huu msimu ulioisha. Katika uwezo, timu quality, hauwezi kupima quality ya kikosi chako kwa hapa kwa ligi ya Tanzania. Hawa wachambuzi wenu mnasikiliza, si Yanga anacheza quality. Nisikilize. Oya, anafanya uchambuzi, nisikilize. Hao wachambuzi wenu wanaodanganya nyinyi hao. Hao wenzenu hao posho ndio wanawatuponza, lakini hawezi kuongea uhalisia. Hauwezi ukatafuta quality kwa ligi yetu ya Tanzania. Yaani ili ujue Simba Yanga nani ana quality, hauwezi ukatafuta kupitia ligi ya Tanzania kwa sababu ligi ya Tanzania ina mambo mengi. Kuna kununua marefa, kuna kudhamini matimu, huwezi kuona quality. Ili tukue una quality kimataifa. Kwa hiyo nakwambia Yanga ameonekana quality kwa ajili ya Mangungu. Hoja kwa nini tunamshutumu sana Mangungu? Kwa sababu kuna mambo ameyafanya kizembe mpaka Yanga kuonekana bora.
Ngoja kwanza, relax. Anasemaje?
Anasema Yanga haina quality.
Aina.
Imeonekana na quality kwa sababu ya Mangungu. Kingine sasa amesema kwamba mkimtambulisha Zimbwe tu wanamtambulisha Pacome.
Jambo la kwanza nataka nimwahidi kijana wangu Mandala. Ya kwanza, Yanga ubora wake, quality yake haikuonesha katika ligi kuu Tanzania bara au katika ardhi ya Tanzania tu, ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Mechi ya kwanza Yanga kuonesha kama ni timu bora quality ni mbele ya Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs nyumbani kwao, Nabi anatetemeka, anapigwa bao 4. Unaelewa? Mechi ya fainali Kaizer Chiefs anakufa. Kaizer Chiefs amempiga Simba bao 4 pale pale katika uwanja. Yaani sisi tulichokifanya kuonesha ni quality. Wewe ambao umempiga huyu kijana wetu, wewe tunakupiga mbele ya mke wako, mbele ya mwanao bao 4 na tunachukua kombe na milioni 280 ya Toyota Cup. Hiyo ni quality ya kwanza. Quality ya pili wewe quality.
Ukichukua zile timu 4 ambazo zimekuja kwenye ngao ya jamii, zote zimeteseka. Hata kumiliki ball possession ndani ya uwanja na kufungwa juu. Unanielewa? Hiyo ni quality ya kwanza ambayo imeonekana. Lakini kwa ujumla ukisema quality ni bora kuliko yote duniani, wanapima hivi kwenye ligi. Kwenye ligi maana yake kati ya ligi na tournament ni vitu tofauti. Kwenye ligi maana yake timu zote unakutana nazo. Tournament unaweza kukutana na vilaza kama Simba alikuwa kwenye vilaza akapita njia akafika mbele kwa sababu hakukutana na timu zote. Sehemu ya kupima ubora wako kwenye ligi kwa sababu unakutana home and away timu zote 16. Unanielewa sio yangu? Yanga imekuwa bora sio tu katika Tanzania, ni duniani katika karne ya 21. Hata PSG mwenye vikombe 4, Yanga na vikombe 5. Hili Yanga isiwe bora, tuambie duniani ni timu gani ndani ya msimu huu yenye vikombe zaidi ya Yanga? Na sio ubora tu kwa sababu sisi huyu anasema kwa ajili ya Mangungu, nataka nimwambie Mangungu ndio kiongozi bora ndani ya Simba kuliko kiongozi wowote. Hajui. Mangungu anaingia madarakani tarehe 10 anaingia madarakani tarehe 7 Februari. Mangungu ndo anaingia madarakani. Sio kama anajua huyu. Mangungu tarehe 17 Julai Mangungu anakuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara mwaka 2021. Anatoka hapa anaenda mwezi wa 8 tena wanaenda kukutana na Yanga katika kombe la Azam Federation Kigoma. Mwenyekiti Mangungu anachukua ubingwa. Mangungu utawala wake chini ya Mangungu akiwa mwenyekiti ameenda robo finali 4. Hakuna kiongozi yoyote ndani ya Simba ambaye kuna utawala wake alienda robo finali 4 zaidi ya Mangungu. Huo ndio unasema ubora. Mangungu tatizo zake Mangungu ni nini? Inawezekana tatizo la Mangungu hujui.
Ngoja kidogo mwalimu. Mwalimu, kwa ligi yetu ya Tanzania hauwezi ukafanyisha kwa ligi yako ndani ya ligi yetu. Kwanza ligi, mimi nakiri, naongea hapa kila mtu nadhani naelewa.
Kwa mwalimu,
Nisikilize. Narudia, ili tukuone na kikosi quality. Mimi naweza kukutajia Yanga gani kwa kikosi quality. Hauwezi kupata quality kwa kutazama ligi yetu ya Tanzania ambayo ligi yetu ina mazungumzo kibao. Kuna kununua marefa, kuna kudhamini matimu. Hauwezi kuona quality. Ili tukuone una quality, tuangalie mashindano na ushindani tofauti.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.